Ebana, umeona kitu ambacho kinazidi kutrend kwenye mtandao wa Snapchat usiku kikimuhusu mtu mzima Kajala pamoja na Harmonize baada ya Harmonize kutua ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania akiwa anatokea Uturuki.
Yeah, bwana nimekiona na nimefurahishwa sana na hicho kitu, ndio maana nacheka kwa sababu kwanza ni kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wakitegemea kukiona.
Eh. Ndio. Ya.
Tulimisi hizi issue ambapo kimsingi zamani tulikuwa tunaona yanatokea. Sasa this time around tunaona yale mapicha picha yameanza kurudi.
Ndio.
Yale maigizo ambayo tulikuwa tumezoea kuyaona mwanzoni sasa yameanza kurudi.
Yameanza kama awali eh. Ndio.
Kama unakumbuka msikilizaji na mfuatiliaji wetu, ni kwamba hapo kipindi cha nyuma kila sehemu ambapo tulikuwa tukimuona Harmonize basi pembeni alikuwepo Kajala.
Alikuwepo Kajala eh.
Kila show ambapo tulikuwa tukimuona Harmonize pembeni alikuwepo Kajala, na kila out ambayo alikuwa akienda basi pembeni yake lazima umkute Kajala.
Ndio. Ndio.
Sasa leo na tunafahamu kabisa kwamba jana ameweza kutoka kule nchini Uturuki, na tunafahamu alikuwa akifanya show kule.
Ameweza kurudi na kurejea nchini.
Sasa ameweza kurejea nchini mapema leo, lakini kitu kikubwa ni kwamba baada tu ya kutua ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania tuliweza kumuona amemchukua mwanadada Kajala na kuamua kumtoa out.
Ndio. Ndio.
This time ambapo tunaongea hivi na yeye, location inasomeka Kidimbwi.
Ndio. Kidimbwi wakiwa na enjoy.
Lakini pia kuna watu wengi, inaweza ikawa ndo ile party ya kimya kimya inafanywa au kuna issue gani ambayo inaendelea?
Pengine nahisi party bado haijafika ile ambayo tulitegemea kutokana kwamba ratiba yake Harmonize ameshaitoa kwamba itakuwa ni siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 atafanya family party. Pengine hapa atamjumuisha Kajala na Paula, tuendelee kutegemea vitu vingi.
Yeah. Ndio.
Sasa ukiachana na Paula pamoja na Kajala, pengine hii nahisi Harmonize tunajua kule amechota mpunga wa kutosha kwenye show zake, amekuwa analipisha pesa nyingi pale ambapo anafanya show nje ya nchi Harmonize.
Yeah.
Sasa ameshachota mpunga mrefu na ameuleta ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Inabidi mwanadada kama mke wake, lakini pia kama meneja aweze kumpokea kwa mikono miwili. Si tu kumpokea kwa sababu amekuja na mpunga, lakini pia tunafahamu the way ambavyo Harmonize ameweza kugharamika takribani milioni 6 akiwa Uturuki kwa ajili ya kununua pete kwa ajili ya mke wake. Kwa hiyo endapo mwanaume anaenda kazini, anaenda kutafuta, alafu anarudi nyumbani na kitu, pengine ni lazima aweze kumpokea, na pengine kama kuna uwezekano wa kuweza kufurahia na kuweza kupali kwa namna moja ama nyingine, muweze kufanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Naona ndicho kitu ambacho Jeshi ameweza kukifanya, I mean Kajala ameweza kukifanya, kumpokea Harmonize, kumfanyia ka surprise kidogo tukufika pale Kidimbwi kupiga maji mbili tatu, kunywa juisi mbili tatu na maisha fulani hivi yakaweza kuendelea.
Ndio. Yeah, hicho ni kitu kikubwa sana, lakini kama umetoka kutugusisha na story ya yeye kuweza kununua pete kule nchini Uturuki, hii pia inatoa tafsiri kubwa sana kwamba huenda hapa siku za karibuni tukaona kile ambacho watu wengi wanategemea au wanatamani kukisikia na kukiona, nikiwa na maana ya ndoa.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Kama ambavyo Harmonize mwenyewe alishawahi kuthibitisha kwamba endapo tu watarudiana, basi kitu cha kwanza ambacho wataanza nacho mapema iwezekanavyo ni swala zima la ndoa.
Ni ndoa.
Kwa hiyo huenda ikawa ni maandalizi. Niliweza kushuhudia ile pete, hususan pia mwanadada Kajala yeye mwenyewe aliweza kuliposti kupitia kwenye page yake ya Instagram, kupitia Insta story aliweza kuiweka pia, ikionyesha vitu vya thamani ambavyo Harmonize pia aliweza kuvichukua kule nchini Uturuki kwa ajili ya mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Kunayo mambo mengi ambayo kwa kweli tunaweza tukayashuhudia tarehe 25, ambapo kutakuwa kuna family party kama ambavyo ratiba ilikuwa ikisema.
Ndio.
Sasa kikubwa ni kwamba tuendelee kufuatilia na tutakujulisha nini ambacho kinaendelea ku happen zaidi, lakini kilichopo mezani kwetu ni hii issue nzima ambayo inaendelea hapa pande za Kidimbwi ambayo inahusisha Harmonize pamoja na Kajala.
Na Kajala eh.
Watu ni wengi, lakini pia watu wamehoji uwepo wa mameneja wengine. Inawezekana labda kuna mambo ambayo yanaendelea chini kwa chini baina ya hao mameneja, maanake sasa hivi tunaanza kumuona Harmonize akiambatana na Kajala ambaye tunafahamu ni meneja yake, wengine wote hawapo tena.
Pengine tutegemee kuona kwamba combination ya Harmonize na Kajala ndio itakuwa ni combination ambayo itakuwa common sana this time around, ukiachana na wale mameneja wengine, kutokana kwamba ukiachana na wale kufanya kazi ya umeneja, lakini bado ana kitu kingine cha tofauti, ana kitu ambacho ni extra. Tunazungumzia kitu cha mapenzi.
Ndio.
Kwa hiyo when it comes to love, itabidi hawa watu wawe wanapali wenyewe kama wapenzi, lakini when it comes to job na vitu fulani kama hivyo, itabidi watu wakae ofisini wafanye kazi, au kama wanatoka nje kufanya kazi wafanye kazi.
Ndio.
Lakini issue inaonekana labda hii outing ambayo ameweza kumtoa Harmonize, amemtoa tu imebase kimapenzi, haijakaa kikazi, na hisi ndio kitu ambacho kimewafanya mpaka mameneja sasa Kuonekana katika hafla hii ambayo inazidi kulindima kule KIDIMBWI na vitu fulani kaa hizo.
Na ndio.
Tuendelee kusubiri tuone, labda tutaweza kujua vitu vingi ambavyo vinahusiana na KAJALA kuwa Konde Music Worldwide. Maswali ni mengi. KAJALA ataweza kufanya kazi na Mjerumani na tunafahamu wote ni wanawake, wanasema kwa kawaida waga wapikaji chungu kimoja, wanawake wakikaa ofisi moja.
Yeah, nafikiri watu wengi hofu yao zaidi imekuwa ni hiyo kwa sababu tunafahamu kati ya watu ambao wamekuwa hawapatani sana ni wanawake.
Ndio. Yeah.
Sasa issue ya Harmonize kuweza kumuongeza mwanadada KAJALA kwenye management team kidogo imeleta maswali na kwamba wengi wamesema kwamba je, watawezana watu wataweza kufika mbali zaidi.
Ndio.
Lakini kama ambavyo tuliweza kumsikia Mwijaku aliweza kufafanua vizuri zaidi kupitia kwenye kitabu cha Sugu ambacho alisema ni kwamba kila mtu anakuwa na majukumu yake, kitu ambacho kitaweza kuwatofautisha na kuwafanya kwamba wasiingiliane, hakutokuwa kuna mwingiliano wa majukumu kwamba KAJALA anayo majukumu yake ambayo atakuwa akipangiwa kuyafanya kama mkataba ambavyo wanasema, lakini pia Mjerumani pia naye atakuwa akiact katika sehemu yake ambayo mkataba wake utakuwa ukisema.
Mwambe Button. Ndio. Ndio. Kila mtu atafanya majukumu yake. Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna mwingiliano wa majukumu, lakini kikubwa tu ni kwamba nategemea kuona hii timu ikifanya kazi kwa nguvu zote ili kuweza kuwavusha wasanii ambao wako chini ya record label ya Harmonize ili waweze kufika kule ambapo wanataka kufika.
Ndio. Ya Harmonize. Wanastahili kufika. So ngoja tuendelee kusubiri tuweze kuona hii combination ya Harmonize pamoja na mtu mzima KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim, Mama Pau na majina mengi kibao. Tuone kama kuna kitu cha tofauti ambacho ataweza kukileta kwenye muziki wa Harmonize, lakini si tu kwenye muziki wa Harmonize. Tunafahamu yeye ni meneja wa Konde Gang, kwa hiyo atakuwa ana jeuri pia ya kuweza kumsimamia Ibra, ya kuweza kumsimamia Angela, ya kuweza kumsimamia Kill, ya kuweza kumsimamia Chidi na kufanya mipango tofauti tofauti ambayo inaendelea pale Konde Music Worldwide. Bana, kwa mara ya kwanza ndani ya uongozi mpya wa KAJALA, msanii Ibrahim Nampunga ambaye aliingia duniani toka mwaka 1998 ametangaza ujio wa albamu yake ya kwanza katika muziki ambayo inafahamika kama The King of the New School, na ni moja kati ya albamu ambayo kwa mujibu wake na kwa mujibu wa Harmonize wanadai ni albamu bora sana kuwahi kutokea ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Tutegemee nini ndani ya utawala wa KAJALA? Na ni albamu ya kwanza ambayo inaliliziwa chini ya KAJALA, lakini pia ni albamu yake ya kwanza ndani ya maisha yake ya kimuziki.
Nafikiri tutegemee kuona kitu kizuri, lakini pia tutegemee kuona hii ngoma ikienda mbali zaidi, kwa sababu tayari imeshapata watu ambao kimsingi wanayo fan base kubwa.
Ndio.
Kama ataamua kuamua kuispread sana au kutumia nguvu kubwa mwanadada KAJALA kuweza kuipeleka sokoni, nafikiri inaweza kufanya vizuri na tukaona maisha yakichange kwa upande wa Ibra.
Ndio. Yeah.
Lakini sio tu kwa upande wa Ibra, lakini pia kwa record label nzima, kwa sababu kinachoingia kupitia Ibra ni kinaingia kwenye record label ya mtu mzima Harmonize.
Harmonize. Yeah.
Kwa hiyo nategemea kuona timu ya mameneja ikifanya vitu vizuri, ikifanya vitu vikubwa ili kuweza kupushi hii album iweze kwenda mbele zaidi na iweze kuingiza kile ambacho wamekuwa wakikitaka.
Na subiria, tutaendelea kuona ni kitu gani ambacho kina happen mwishoni mwa video. Naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section, kwa like, share na kusubscribe, tukomesha kinoma na mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sign out.